Kwa nini askofu sasa? Kwa nini umejiita askofu na tayari uko kwenye sanaa?
Askofu, watu wengi sana wamekuwa wakisikia jina askofu wanahusianisha, wengine wananiuliza ama unafanya nyimbo za gospel ama vipi, au wewe ni mtumishi wa masuala ya dini kanisani au vipi Ukristo? Kiujumla jina askofu sio jina langu halisi. Ya jina langu halisi kabisa ninaitwa Swea Musa Makungu. Hilo ndilo jina ambalo la kivyeti vyeti kishule shule unajua. Jina askofu lilikuja kutokana na ndoto niliyokuwa nayo kipindi niko kijana mdogo. Unajua nilikuwa na ndoto ya kuwa mtumishi wa Mungu na nilikuwa mtu wa dini sana. Nimezaliwa katika familia ambayo ni Ukristo hasa. Yaani ni Ukristo hasa.
Unajua hata sasa hivi hata sasa hivi jinsi unavyoongea ni dhahiri kwamba ninavyokuona mimi ni mtu ambaye hata ukiniambia msanii pengine nitathibitisha hilo baada ya kukuona.
Na ya
Sasa nimesha kukuona ukiimba, si ndio?
baada ya kuona kazi ya
Lakini kwenye maongezi ya kawaida, kwa mtazamaji wa Tuos TV ambaye ndo kwanza nakuona leo, pengine itakuwa nampa shida kujua, na hata unavyoongea huongei kama Bongo Flava.
ndiyo.
Unajua Bongo Flava kwambia yo, you know brother, tumekuwa tunafanya hizi kazi na nini, lakini unajua, lakini wewe kidogo unaongea kama mtu ambaye kweli ulipaswa kuwa askofu na yeah.
Ya askofu. Mimi ninaamini kabla sijarejea kwenye lile swali la mwanzo kwamba kwa nini askofu, mimi ninaamini kwamba sanaa iko ndani ya mtu. Sanaa sio mavazi. Sanaa sio muonekano tu wa nje. Na muonekano wa nje kiujumla ni vitu vinavyoboresha kazi yako ya sanaa. So kuna utofauti kati ya kazi ya sanaa na sanaa yenyewe ndani na shughuli zingine za nje ya sanaa. So hapa tunaweza kuwa tunazungumza, lakini sipo katika shughuli ile halisi kabisa, nafanya performance ama nafanya video fulani ambayo inatakiwa kuonekana. Kwa hiyo kama kipaji kimo tu. Ingelikuwa sanaa ni mavazi ama nini, basi watu wote wanaovaa vizuri wangeweza kuimba. Lakini sanaa iko ndani ya mtu. Kwa hiyo iko hivyo.
Iko ndani.
Mimi nilikuwa na ndoto ya kuja kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nilikuwa mfuatiliaji sana wa mambo ya dini. Hata nilipokuwa shule, O level, advance, nilikuwa ni mtu wa dini dini sana, yani mambo ya dini sana, naimba gospel sana, mambo ya ukwata ukwata, unajua yale ya shule shule yale. So nilikuwa hivyo, lakini talanta yangu ilikuwa inanisukuma kuwa msanii. Kadri miaka inavyozidi kwenda, talanta inanisukuma kuwa msanii.
Lakini kwani hauwezi ukaweka hivi vitu vyote? Kwani unapofanya muziki au unapofanya sanaa inamaanisha ukae mbali na Mungu?
Hapana, hapana. Kuwa karibu na Mungu sio tu kwa kufanya kazi ya moja kwa moja ya kiutumishi. Kuwa karibu na Mungu unaweza ukafanya mambo mema na ukawa karibu na Mungu, ukajitolea tu hata misaada kwa watu wasio na uwezo, ukawa karibu na Mungu. Lakini ipo dhana fulani ya Watanzania kuona kwamba mtu aliye katika mambo ya sanaa ni kama yuko mbali sana na Mungu. Na mimi hiyo dhana huwa ninaipinga sana kiukweli. Na ndio maana kiukweli kabisa nilipata faraja kubwa sana siku Askofu GWAJIMA. Siku GWAJIMA alivyowaita pale wakina Ankostani na Mkude Simba pale kanisa la Ufufuo na Uzima. Mimi nilipata faraja sana kuona kumbe Tanzania kuna askofu mtumishi wa Mungu anatambua uwepo wa sanaa na wasanii na anawavalue, yani anawapa thamani kama watu ambao wamepewa kipaji na Mwenyezi Mungu na wanatakiwa wakitumie kile kipaji. Mimi nilifarijika sana na nina mpango wa kumtafuta GWAJIMA ili angalau anipe baraka zake niweze kutoka katika hili game. Yeah.
Okay.